Wafanyabiashara katika soko kuu la samaki mjini Homa Bay sasa wana sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kusafisha soko hilo ambalo limekosa kusafishwa kwa miaka mingi.
Ni soko kuu la samaki katika mji wa Homa Bay, soko ambalo limekuwa na umaarufu wa kuuza aina mbalimbali za samaki. Soko hii limekuwa tegemeo la wengi katika kaunti ya Homa Bay. Ingawaje hali duni ya usafi umekuwa kero kwa wateja na hata kufilisisha baadhi ya biashara hapa.
Kitambo tulikuwa tukisumbuka kama takataka ilikuwa inawekwa kwa barabara yote na ilikuwa hata inaweza kuleta maugonjwa ya kipindupindu. Lakini wakati huu gavana amefanya vizuri akatuletea mpaka dustbin hapa. Sasa watu wanaweka tu takataka hapo ndani.
Hii ndiyo taswira tulikumbana nayo mwezi mmoja uliopita. Taka zimetapakaa kila mahali na uvundo mkali ambao kulingana na wafanyabiashara hawa ulikuwa ukiwatatiza sana.
Usafi tayari imeanza na tunaona ikiwa itaendelea namna hii Homa Bay itabadilika, si vile ilikuweko.
Soko iko sawa kabisa, ingawaji bado kuna upungufu kama hizi maneno za choo bado tuko nao upungufu, lakini kwa maneno ya soko, usafi wa soko iko sawa kabisa.
Miaka 7 baadaye hali imeanza kuimarika chini ya mpango uliotolewa na serikali ya kaunti ya Homa Bay. Ni hatua wanaamini itarejesha soko hili kwenye hadhi yake ya kitambo na kuimarisha biashara ya samaki.
We have managed in collaboration with the Department of Environment and Water to provide skips which our people are now using to dump the litter, and our cleaners as well are using to deposit the waste materials they collect from the market in the skips.
Soko hili iko na takriban wafanyabiashara 10,000, wote wakitaka usafi ili kuimarisha biashara zao. Wanaomba serikali ya kaunti kuzidi kuimarisha usafi katika soko hili ambayo wameifanyia kazi kwa muda mrefu. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.